Ni picha zilizoacha wengi mdomo wazi. Ukatili wa maafisa wa GSU huko Trans Nzoia dhidi ya kijana mmoja anayedaiwa kuwa ni mwizi wa ng'ombe. Shutuma zinaendelea kumiminika. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Sigor Wilson Litole na aliyekuwa mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto wamedai kuwa kijana huyo na wenzake 6 walitoweka tangu tukio hilo, ambapo polisi walikuwa wakiwakabili kwa kuwashuku kuwa wezi wa mifugo.
So we are giving the Commissioner of Police 7 days to tell us where the boy is. He must bring this boy to the TV to say he's still alive. And we need some medical examination too.
Wewe mwache, mwache sasa.
Lakini KTN leo imebaini kuwa mwathiriwa anayejulikana kama Joseph Loling'areng ni mzima wa afya, lakini bado anauguza majeraha akiwa nyumbani kwake katika kijiji cha Kolongolo, eneo bunge la Kwanza. Mjini Nairobi, viongozi wa Pokot wanataka majibu.
How come that if any Pokot is seen within Trans Nzoia, he is taken as a cattle rustler?
Kwa upande wake, aliyekuwa mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto anasema hii si mara ya kwanza kwa vijana kupitia mateso mikononi mwa afisa wa polisi katika eneo hilo, kwani mwaka 2006 vijana wengine 9 waliuawa na bado serikali haijachukua hatua zozote kuhusiana na tukio hilo.
Hakuna hatua wamechukuliwa mpaka sasa. Hao wengine sasa wamefuata namna hivyo. Na kwa sababu wale watu ni wapenda amani, tumeambia wacha tuone serikali watafanya nini.
Ni jana tu ambapo kamishna wa polisi Mathew Iteere alisema kuwa kisa cha kupigwa kinyama kwa kijana huyo na maafisa wa GSU kimeiletea serikali fedheha kubwa.
This incident has embarrassed the government of Kenya, the Kenya police, and the entire Kenyan public, and we condemn it in the strongest terms possible.
Alisema tayari afisa mmoja kati ya waliohusika katika ukatili huo ameachishwa kazi huku uchunguzi dhidi ya wengine ukiendelea. Aliagiza ripoti kuhusu uchunguzi huo kumfikia baada ya siku 7. Beatrice Maganga, KTN leo Jumamosi.